Hivi wewe kwa upande wako unaweza ukaruhusu mtoto wako akalelewa na mzazi wa kambo? Kabla hujanijibu hilo swali, tizama kwanza hii clip kwa umakini vizuri kabisa, alafu tutakuja utaniambia.
Ndiyo. Mm. Sawa.
Umeona eh?
Ndiyo, nimeelewa.
Huyu mtoto ni mdogo, ana miaka kama 3 hivi na mama yake ana miaka 23.
Mm.
Kwa upande wako unaweza ukaruhusu mtoto wako kulelewa na mzazi wa kambo?
Naweza nikamruhusu endapo nikajidhihirisha kuwa yule naye mkabidhi mtoto wangu ataweza kumlea na kumtunza kama mimi nilivyokuwa namtunza.
Yaani ulivyoona hii clip na unaweza kabisa ukalizia kabisa kabisa kwa moyo mmoja, kiukweli ukweli tuzungumze.
Hapana, unajua binadamu hawafanani, hawafanani, sio wote watakuwa na roho kama hii.
Mhm. Mm.
Yaani sio wote, kwamba si kila mwanamke ambaye anapokea mtoto wa mumewe atamlea kwa mazingira haya.
Mhm. Mm.
Nachoamini kila binadamu ana roho yake na moyo wake.
Mhm. Mm.
Wanasema mtu ni moyo, si matendo.
Ila moyo unajificha, mtu anaweza kwa sababu anataka kitu akajificha ili apate kitu.
Umenielewa? Ni kweli, lakini inategemea, nimesema inategemea na watu na watu.
Mm.
Kuna watu wana roho zao, kuna watu wana mioyo yao.
Mm.
Ninapozungumzia ubinadamu, kwanza nitafikiria mimi ningelelewa vibaya, nisingekuwa hapa nilipo.
Mhm.
Au huenda mzazi wangu angenilea tofauti, nisingekuwa Leah ambaye mnaniona sasa hivi.
Mhm. Mm.
Kwa kuwa nililelewa katika mazingira mazuri, I hope hata huyo mtoto nitamlea vizuri. Kwa upande wangu, kwa mfano sasa mimi ndo mama, nimeolewa, nilikuta mwenzangu ana mtoto, siwezi kumfanyia ukatili.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu ili atimize ndoto zake lazima aanze kujengwa chini.
Mm.
Msingi mzuri wa mtoto unaanzia chini na malezi mazuri yanatoka kwa mama.
Mm.
Kwa hiyo sisi, kwa hicho kifanya huyu mwanamke inaaminisha kwamba wanawake wote wana roho hii, lakini kwa mimi hapana.
Mm. Mm.
Kwa mimi hapana.
Kwa upande wangu mimi naomba nijizungumzie, siwezi kuruhusu mtoto wangu alelewe na mzazi wa kambo. Kwa sababu gani?
Kwa nini?
Unajua kila mtu ana tabia yake na ana desturi yake. Mtu saa nyingine anaweza akaenda kwa mtu kwa sababu ana kitu. Umeona, lakini sio kwamba ana mapenzi na kile kitu. Umeona, labda tuseme kwamba mwanaume, si ndio tumeachana. Kwa sababu yule labda mwanaume ana hela, ana maisha mazuri, mtu anawaza kwamba mwanangu anaweza, yani nampenda yule lakini sio mtoto wangu. Akifika mtoto amekosea hata kitu kidogo, kuna ile namna ya kumwadhibu, atamwadhibu tofauti na mimi nitakavyokuwa, kwa sababu hajampenda mwanangu, kampenda mume wangu na vitu vyake. Ila kwa
Sasa hapa unatakiwa ufanye kipimo kabla ya kumkabidhi mwanao.
taangaliaje kama mtu ana pretend akiwa na mume wangu ataonyesha kwamba kunyenyekea nini.
Kupretend, unajua uigizaji uchukuigi, unasemaga uongo haudumu.
Mhm.
Na ukweli muda wote, yani waga ukweli waga upo wazi.
Mm.
Ila uongo unaishigi tu kwenye mabano hivi, muda wote anaweza kaachia na ukaonekana rangi yako halisi.
Sasa mpaka ije kuonekana rangi yake halisi, yule mtoto kashapitia mateso ya namna nyingi sana. Kwa hiyo ni bora, ndio maana ukiangalia single mother wako wengi sana, single mothers wako wengi sana, kwa sababu mtu anahofia nikimwachia mtoto wangu akalelewe na mtu ambaye mimi simjui, matokeo yake mtoto anaweza akanyimwa chakula, mtoto anapigwa, mtoto ananyanyaswa, kuna mambo mengi yanatokea hapo.
Ndio, single mother wengi. Ila huenda haya yanatokea kwa sababu baba wa huyu mtoto huenda hakutengeneza mazingira mazuri ya yeye na mwanae kuzungumza.
Mhm.
Maana kuna wazazi wengi waga hawana muda na watoto.
Mhm.
Kwamba akishatoka kazini, nimechoka bwana, atajua mwenyewe.
Mhm.
Hana muda ule wa kutenga kwamba sasa hivi natakiwa niongee na mwanangu. Mwanangu una shida gani? Unataka nini? Kuna kitu gani kimekukwaza? Umefanya nini hivi na hivi? Natakiwa kujua kwa sababu wewe ushindi nyumbani.
Huo utamaduni uko nje. Kiuhalisia kwa Watanzania hakuna hicho kitu.
Hasa usiseme nje, usiseme nje.
Mzazi anaamka saa 11, usafiri wa barabarani unajulikana, muda wa kutoka unajulikana, mpaka aje kufika nyumbani mtoto amelala.
Ndio. Ndio. Hapana, mimi siamini kwenye hilo.
Mm.
Kutimiza majukumu yako kama baba ukiwa nyumbani na kazi havihusiani.
Muda unakubana hapa.
Muda unafanya nini? Ule mtoto kwa nini uliruhusu ule mtoto azaliwe kama ulijua kabisa sitaweza kumudu majukumu ya kazi na kulea mtoto?
Aliamini kwamba nimemleta msaidizi haje kunisaidia kunilelea mtoto, lakini ndivyo, yani vitu vinakuja kubadilika hapa kati ya.
Hapo kati, kwa sababu wewe mwenyewe hujataka kutengeneza. Lakini ungeweka bondi nzuri ya wewe na mtoto, ya wewe na mkeo, kuzungumza, kujua yeye wewe umeshinda kazini kuanzia asubuhi, umerudi hapa kazini let's say saa 3. Unatenga hata dakika zako 10 tu zile, unaambia haya mke wangu, umepitia changamoto gani leo? Atakuelezea bwana, mimi hivi na hivi hivi na hivi, sawa. Unamwacha, utayafanyia kazi ya kwake, unamuita mtoto. So uongee mbele ya mamake, kwa sababu sasa ndio watoto oga waoga.
Mtoto saa 3 awe macho, akati asubuhi anabidi ahangaike na usafiri wa daa jamani.
So ndio kuna watoto wengine wanachelewa kulala. I'm waiting for my dad.
Au wa nje.
To sleep. I can't sleep with but to see my dad.
Au wanaosema hivyo I cannot sleep, wanaenda na school bus.
Hata wabongo
Huyo wa hivyo anaenda na usafiri binafsi.
hata wabongo ukimtengeneza anaweza kawa hivyo. Niamini mimi, niamini ninavyokuambia. Ni msingi tu mzuri ambao unaweza kutengeneza kuanzia akiwa mdogo mpaka anaweza kupata ufahamu wake, anaweza kuita mama, nataka maji, mama naomba chakula. Kwa hiyo ndio ule muda wewe kumtengeneza sasa. Usisubiri eti mpaka afikie miaka 5 ndio uanze kumjenga kwamba uwe hivi uwe hivi, hapana.
Ila tuende kwenye uhalisia. Wazazi ni watu ambao tumeshajengewa kwamba ni watu wa kuwaogopa. Mimi na kisa kizuri tu, nina ndugu yangu mmoja hivi, yani akimuona babake, yani kama kaona simba kwenye mbuga, yani hawakai sehemu moja hivi.
Yaani uko, yani kama
Yani akimuona baba akisikia gari liko nje, mtoto atafuta sehemu ya kukaa.
sasa hiyo inatokana na yale mazingira ambayo nakwambia unayajenga kwenye fikra ya mtoto kwamba mimi wewe baba nikimwona lazima nikimbie, kwa sababu unaonesha ukali, uoneshi mapenzi na mwanao.
Umeona? Sasa hiyo mtu mpaka uje kutengeneza, mtu haupati muda na mzazi.
Kwa nini upati muda? Kwa nini upati muda? Wewe kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili hauna muda kuongea na familia yako.
Mzazi anaangalia makosa ya mtoto. Leo anakuja, kwa nini umepata C kwenye darasani?
Kwa nini uangalie makosa?
Kwa nini wenzako wanapata A? Mtoto anaanza kusemwa hapo kama kitu gani?
Usiangalie makosa tu, kuna mazuri ambayo mtoto anafanya. Unaweza ukakaa naye chini, ukampa misingi mizuri, fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi. Asipofanya, unakuja unamuuliza kwa nini hukufanya? Ndio atakwambia baba.
Kuna namna ya kuuliza.
Sasa ndio ile mazingira, kuna mazingira ambayo unamfanya mtoto kumuuliza ili asikuogope aongee ukweli, na ile mazingira ambayo unafanya mtoto akuulize ili akuogope na asikujibu ambacho unataka. Naelewa? Sasa wewe unafika, wewe kwa nini nilikwambia uoshe vyombo hujaosha? Mtoto hawezi kujibu hapo, lazima aogope. Awe mnyonge. Sasa hapa najibu nini? Nikisema hapana nitapigwa. Nikisema ndio nitapigwa. Sasa kuna ule utaratibu wa kumuuliza mtoto. Wanasema mtoto simnyime mapigo, ila angalia ni mapigo gani unampa. So kwa kipigo kama anachopewa huyu mtoto, hichi ni kipigo cha kupiga mtu mzima.
Ndio. Hata mtu mzima huwezi ukampiga hivyo.
Unaweza kupiga hivi. Yaani hichi kipigo sio cha kawaida. Nataka tu kumuulize vizuri, mwanangu wewe, nilikwambia uoshe vyombo, kwa nini hujaosha? Atakujibu mama, nilikutana na changamoto 1 2 3. Kama ukiona ile changamoto ina uzito, utamwambia sawa, nimekuelewa, ulitakiwa kufanya 1 2 3 ili ufanye hichi nilichofanya nilichokuambia. Kesho hiyo siku umemwambia, kesho tena mpe hiyo kazi. Asipoifanya utamuuliza kwa nini hukufanya, na jana nilikwambia nini? Unaona?
Sijajua, lakini kiuhalisia mimi ninavyoona kiutanzania, Utanzania huo muda wa kukaa chini na mzazi kuzungumza ni mdogo sana.
Ni ngumu.
Yaani mzazi anatafuta makosa yalipo ndo anapokuanza.
Sasa inabidi sasa tubadilike, wa Afrika tubadilike, tubadilike.
Yaani unaadhibiwa kwanza. Tubadilike sana nao.
Mabadiliko yanaanza na wewe mzazi, ukumbuke. Maana mtoto ana adapt kutoka kwa mama, kwa sababu mama ndo muda mwingi anashinda na mtoto nyumbani. Kwa hiyo ukishakuwa mkali, mtoto atakuogopa. Atashindwa hata akienda shuleni akifanyiwa ukatili atashindwa kuja kukuambia. Kwa sababu ukiachana tu na ukatili ambao mtoto kafanyiwa, kuna mengine shuleni wanafanyiwa tofauti na haya ambayo ili tumeliona, kuna mengine ambayo hatujayaona.
Na pia mimi napenda sana kumpongeza waziri mwenye dhamana yake, hapa namzungumzia Gwajima. Ehe, baada ya kuona ile clip inayosambaa mtandaoni kumuonyesha huyu mama anamfanyia mtoto ukatili, amesema kwamba huyu mtu ameshashikiliwa, na ustawi wa jamii, mazungumzo yanaendelea hapo.
Na ustawi wa jamii. Na ni kweli, lakini Gwajima anafanya kazi nzuri sana. Ni katika watu ambao wapogo mstari wa mbele kuhakikisha haki za kibinadamu zinazingatiwa ni Dorcas Gwajima.
Haki.
Ni mtu ambaye anaitenda kazi yake kwa ufanisi na kwa moyo wote bila kujali Wewe ni nani, una kipato gani na una cheo gani? Yeye uga afumbii macho.
Ndio,
Yaani haijalishi wewe una cheo gani. Yeye kama umekosea ni nyeusi ni nyeusi, nyekundu ni nyekundu.
Yeah. Waziri huyu bana, yani taarifa yoyote ukimtumia saa yoyote na itafanyiwa kazi. Kwa hiyo taarifa ndio hii. Na wewe pia mtazamaji, una lipi la kuzungumza hapo? Je, unaweza ukaruhusu mtoto wako akalelewa na mzazi wa kambo? Dondosha komenti yako hapo na sisi tutaisoma. Jina langu ni Hermina Donat, niko na